Welcome to PAP TV, broadcasting the world differently. People and places unveiled.
To say that as you live in this world, you must leave a mark in this world, that even when you go, there'll be something that you'll be remembered by. You must do something in your lifetime that you'll be remembered with. And me, I would like to be remembered by the work that I've done in our churches, besides everything.
Okay, mpenzi mtazamaji, mkewe aliyekuwa Prime Minister Raila Amolo Odinga ameweza kuwahimiza viongozi na pia wananchi kwa kuwauliza swali, je, ni nini kitafanya wewe kukumbukwa? Na akapeana pale mfano wa ile ambayo na kimombo tunasema ni antelope. Nafikiria kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kujifundisha, mpenzi mtazamaji, naweza kuzungumza na kuuliza swali, ni nini wewe kama kiongozi utaweza kukumbukwa ulifanya wakati ulipokuwa uongozini? Mara mingi viongozi wanapoingia ama kinyume cha jinsi ambavyo kwa sasa mambo yako ni kwamba unapata kiongozi ameingia pale kwenye power, pengine kutafutia familia yake, kutafutia tumbo yake, kutafutia marafiki zake. Lakini Ida Odinga anasema ya kwamba ni nini utakachokifanya ambacho utaweza kukumbukwa, wananchi watasema huyu kiongozi alitufanyia hiki, huyu kiongozi alitufanyia kile. Je, mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani concerning na Ida Odinga anaposema ya kwamba sharti na lazima tuwe na kitu ambacho tutaweza kukumbukwa. Kwa mfano tumeona anasema Jaramogi Oginga Odinga amefanya hiki na ameacha historia ya hiki. Kuna mwingine kwa mfano, mpenzi mtazamaji, tukitaja watu kama Jomo Kenyatta tutasikia kuna Jomo Kenyatta International Airport, kuna Moi Primary School, kuna Moi High School na mambo kama yale. Kwa hivyo, je, mpenzi mtazamaji, unafikiria Ida Odinga ana point anaposema ya kwamba wewe kama kiongozi usiweke tu masilahi yako pale mbele, yaweke masilahi ya wananchi, ndiposa ile wakati hautakuweko. Na hii inaguza hata watu katika familia. Unapata kuna familia moja inajiweza, wengine ndani ya familia hawajiwezi, lakini hakuna mtu ambaye anafanya kitu ambacho wakati yeye hatakuweko kitafanyika. Na ni kitu ambacho, mpenzi mtazamaji, tunafaa tujifundishe hata katika biashara. Utapata ndugu zetu wale ambao ni Wahindi pale, wakati wako na zile biashara zao, unapata mtu anaita mtoto wake karibu, anamuonyesha change inarudishwa hivi, biashara inafanya hivi, stock inanunuliwa hapa. Lakini wengi unapata hata katika ndoa, mpenzi mtazamaji, unapata kuna ile siri watu wanaekeana, na mtu anapokuwa hayuko tena kwenye nafasi, pengine hayuko ulimwenguni, pengine amesafiri, biashara inaendelea kufa na inakosa kuendelea. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, maoni yako ni yepi? Je, ni vizuri kuacha legacy ama mtu anafaa kushughulika na maisha yake? Tuandikie pale. Hapa ni PAP TV, the only way unaweza tupiga support pale ni kuchukua simu yako una dial *837*2366# na uhakikishe kwamba una subscribe, una comment na una share, alafu mambo yanakuwa yako safi kabisa. Naitwa Ikuwa Wang'ang'ana, hapa ni PAP TV. Ebu msikize Ida Odinga akisema ya kwamba lazima na sharti wewe kama kiongozi uache ile ambaye ni mark ama alama itakayofanya wananchi waseme wakati huyu alikuwa kiongozini. Kwa mfano Rais Mwai Kibaki, kuna watu hadi wa sasa wanasema Mheshimiwa Mwai Kibaki, rais wa Kenya, alifanya mambo alipokuwa uongozini. Je, ni kitu ambacho viongozi wanafaa wajifundishe kutoka kwa Ida Odinga? Maoni yako yaandike pale kwa comment. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a. Hakikisha kwamba unachukua simu yako na dial *837*2366#. Tupatane kwa next video, but kwanza msikize Ida Odinga akisema lazima muache a mark kwa mahali ambapo uko, either wewe ni kiongozi wa kanisa, wewe ni kiongozi wa taifa, wewe ni kiongozi wa familia, lazima uache mark ama uache alama. Mpenzi mtazamaji, msikize Ida Odinga.
To say that as you live in this world, you must leave a mark in this world, that even when you go, there'll be something that you'll be remembered by. I know my father-in-law, Jaramogi Oginga Odinga. Today, you see Jaramogi Oginga Odinga University there. He's remembered by that, isn't it? When you go to Kisumu, you'll see Jaramogi Oginga Odinga Hospital, isn't it? Many people, you must do something that you'll be remembered by. I know you remember Honorable Raila Odinga with many other things, but he used to say, You don't live and die just like any, what is it called? Antelope? Oh, antelope, iluongo gi nang'o? Mwanda. Huh? Like an antelope, you can be a beautiful antelope in the bush. And when you die, nobody remembers there was a beautiful antelope here in the bush. You must do something in your lifetime that you'll be remembered with. And me, I would like to be remembered by the work that I've done in our churches, besides everything. So how about you? Make your choice. But please, let this institution that we are building here become one of our legacies. And I'm sure, Bishop, when we've done that, when you write that pledge and those who contributed, I'm sure some of the names here will be in that